Huyu mama amekuja kupiga Mercy vita kwa sababu aliona Mercy ako na utajiri na amebarikiwa. Kwa hivyo alitafuta njia ambayo atatumia ili akuje kwa maisha ya Mercy, kwa sababu hajamlea, hajakuwa hapo. Alitumika kutransfer stakabadhi ya title ya property ya Mercy.
Yote ni wezi. Yote ni wezi.
Ndio maana huyu mtu amekuwa na kiburi hii time yote.
Bro.
Na nikakusomesha.
Mpaka ile siku akanitoroka hapa, akaniacha kwa nyumba.
Kumbe ulikuwa unamjua.
Roho wa Mungu ndiye amenituma.
Tumekwambia unadanganya hapa, roho ya Mungu gani?
Roho gani amekutuma na utakuja na daktari? Aliniambia muko hapa. Kama sio roho wa Mungu ameniongoza ndio nikapata. Daktari ndiye amekuleta hapa.
Wewe bado uko na mauongo. Huyu sasa ni nani? Mwanaume kwa bedroom yangu.
But
What is wrong with you? Nataka kunipiga kwangu. Unataka kunipiga kwangu?
Hao wanawake nini nawasumbua? Na wewe ni nani wewe? Nipatie
Nitawarusha huko nje kwa gate.
Hebu nipatie viatu zangu. Huyu anaweza niroga huyu.
Toka, utaenda hivyo.
Sasa unaona umeniharibia ndoa, babe.
Hata niko na kifungu ya gate. Toka. Kujeni wafungulie gate.
Nipatie viatu zangu.
Wenda tutachukua viatu zingine. But babe,
Acha kuniita. Talk about what?
Hii haijaisha hii. Hii haijaisha.
But babe,
Hii haijaisha. Hii haijaisha hii.
Ah, piteni, piteni muende.
Wewe toka.
Hata wewe unamfuata.
Toka.
Unaongea na mimi, hakuna mtu kitu naongea na wewe. Toka.
Please.
Enda huko.
Watu wa nguvu, watu wa power. So guys, tuko hapa tena, mambo inazidi kuchemka. Yani ukiangalia watu wako pamoja unashindwa ni nini wanaongea. Najua saizi mnashangaa, kwani huyu jamaa tena na huyu wamepatana? Hawajapatana, ni vita, vurugu, tukisonga mbele. Lakini nataka kujua ukweli, kwa sababu hapa bado tuko peke yetu, tuko wengi sana, na muhimu zaidi ni kwamba daktari anakuja. Na kabla daktari, naona upande wangu wa kushoto ambaye bado ni upande wa kushoto wa Mercy, kuna mtu ambaye anakuja. Mercy, on your left kuna mtu anakuja ambaye ni rafiki yako mkubwa sana.
Ah, niaje bro?
Usi rafiki yangu.
Kwani umefika huku?
Nimefika huku bana.
Bado uko na hii shetani ama ni nini?
Wewe acha kuitana shetani huko.
Kwani mnapanga nini nyinyi?
Shetani gani? Shetani Shetani.
Huyu hata leo anafaa kusimama hapa kando.
Najua nyinyi mapepo nyinyi.
Unajua amenizoea sana.
Nani mapepo? Nani ameleta upepo?
Songa hivi karibu kidogo.
Eh? Nani huyo?
Bro, Uko vipi lakini?
Si nyinyi wawili? Mimi niko fresh.
Eh.
Ni maumivu tu kidogo.
Lakini naona uko sawa. Ya energetic.
Ah, siko vizuri kabisa.
Eh. Nini ilifanyika baada ya kutoka Si ndugu yako ako hapa na yeye hakuumia.
Mlikuwa mnataka kunimaliza.
Mbona mimi sikuumia?
Hawa ni wachawi hawa wawili.
Nani?
Hawa.
Mimi ni mchawi?
Nani?
Mimi ni mchawi?
Mimi uliona
Mimi ni mchawi wapi?
Yeye na yeye hawana hiyo vitu bana.
Anasema
Hawa ni wachawi hawa wawili mimi najua.
Lakini bro, unajua the reason why uko hapa ni yeye amekuita, si ndio?
Uliaffectiwa?
Lakini kuna maswali nataka nikuulize.
Amenipigia simu.
As we are talking, bibi yako.
Hata siwezi simama pande yake huyu.
Eh.
Anaweza nimaliza.
Na mimi sasa
Haya, simama hapo.
Wanashirikiana wawili hawa.
Yeye na nani nani?
Sawa.
Huyu na huyu.
Patana.
Sawa. So bibi yako, unajua bibi yako, si ndio?
Eh, namjua.
Huyo huyo mmoja.
Yeah.
Tumegundua ya kwamba anafanya kazi na huyu mama.
Bibi yangu. Mimi siwezi kusalimia mimi. Siwajui nyinyi. Nakusalimia kana nani?
Yes, mimi nitakusalimia, mimi siogopi. Uko poa?
Uko poa.
Eh. Haya, simama hapa.
Unanisalimia kwa nini tunajuana?
Unajua huyu mama?
Ah, mimi sijui.
Au mjui? Bibi yako anafanya kazi na yeye, na yeye ndio amekuwa anatutesa sana. Uko sure umjui?
Bibi yangu.
Eh,
Nyinyi mnajua bibi yangu mzuri.
ati wametumwa kwangu kuleta uchawi.
Wamesema walikuwa wametumwa walete uchawi.
Bibi yangu.
Na uko hapa unaniita mchawi.
Bibi yangu mimi.
Bibi yako anafanya kazi na huyu mama ya kuroga watu.
Wewe ni ironical.
Mama mgani huyu?
Huyu.
Mmekuwa mkifanya uchawi, si ndio?
Tulienda kwa nyumba bro, ukapretend hujui kitu. Uko sure hujui kitu?
Mimi hakuna kitu najua. Mimi naweza nakaa mchawi.
Unajua. Unajua.
Wachawi hawakangi wachawi.
Hawa wawili ndio wanashirikiana kuwa wachawi hawa.
Wachawi wanakanga wachawi.
Walikuwa wanataka kunimaliza.
Unajua, acha kujifanya hapa.
Na sasa hiyo wamechukua mama wanaekelea bibi yangu ati
Acha kujifanya. Yako mchawi.
Unaniita aje mama? Mama yako.
Mama mgani huyu?
Achana hiyo mambo yenu.
Wewe unaita bibi ya brother yako mama?
Huyu ni bibi ya bro yako mwingine.
Huyu ni bibi ya brother yako mwingine.
Ah, na yeye hata uchagui.
Wewe, acha mambo mengi bana. Wewe acha uingilie maisha yangu, sawa?
Baraza yani uchagui wewe.
Maisha yangu achana nayo.
Eh?
Sawa? Wewe shughulika na yako.
Unachukua mpaka
Wewe shughulika na yako.
Na mmenijaribia.
Maisha yangu usiingilie.
Wewe umeisha wewe.
Maisha yangu usiingilie.
Nani ameisha? Yeye.
Huyu. Wewe unaongea na mimi siongei na wewe.
Wewe unadhani naweza kuongelesha?
Wewe ni pepo wewe.
Mimi unadhani naweza kuongelesha?
HK. Ambaye asiniongeleshe.
Hebu stop pointing me kindly.
Huyu asinikumbushe mambo ya nyumba huyu.
Na huyu mwenye
Alini.
Juu nilikufanya nini?
Wewe utajua baadaye.
Juu nilifanya na daktari ukaanguka
Wewe utajua baadaye. Wewe utajua baadaye.
Mimi nitamwadhibu huyu.
kwenda huko.
Mbona amekuwa mkali na hata hatusikii chenye anasema?
Eh, huyo anaongeanga hivyo. Anaongeanga hivyo.
Umemeza memory.
Oh, HK. Hawa watu watatu wako pamoja.
Umemeza memory wewe. Aje.
Hawa ni wachawi wote.
Nani?
Unaona hawa?
Nani?
Kini?
Nani wachawi?
Hao ndio waliniumiza huko.
HK inashangaa sana
Nani? Mimi nilikuwa.
Walikuumiza wapi? Tulikuwa na wewe wapi?
nikiitwa mchawi
Uliniona?
Kwa nyumba
na ni kwangu
Nani
yangu, waliniumiza kwa
hatuuzi.
aliona?
nyumba yangu.
Uliniona?
Hebu leta evidence.
Eh?
Bro, labda wewe ndio mchawi.
Leo ndio mchawi.
Wewe ndio
Uliniona?
Waliniumiza kwa nyumba yangu.
mchawi.
HK ndio mchawi.
Wewe na hawa bro, uko
Unajiumiza alafu unashangilia
Huyu ndio mchawi.
sure nyinyi hamko side moja?
watu. Ah, si hatuko naye.
Lakini HK,
Eh?
Eh.
nataka kuhakikishia hawa watatu wote. Sasa hivi umeongeza mama.
Mm.
Huyu ni bibi yako ama mwingine ama?
Tulia bana, acha kuingilia maisha yangu, sawa?
Kwani uko na bibi wangapi?
Acha kuingilia maisha yangu.
Ati bibi.
Eh?
Maisha yangu sikuhusu.
Ujui penye umeacha bibi yako ndio unakuja kuita mimi bibi yako.
Maisha yangu usiingilie, sawa?
Wewe unaongea na mimi unanijua?
Hata mimi sikujui, naona nijua.
Wewe unanijua mimi ni nani?
Na mimi pia unanijua.
Wewe,
Ndachapa wewe.
Naona nijua.
wewe.
We.
Acha mambo ya vurugu hapa, sawa?
Wewe kwani unapenda kuchapana na wakati ulikuwa unapigwa na
Wewe
Sawa?
brother yako, sikupige brother yako.
usiniongeleshe wewe.
Na nitakuongelesha juu
Usiniongeleshe wewe.
Kuja unipige bana.
umesimama kando yangu.
Wewe nilisema nitamalizana na wewe once and for all.
Juu utaniua.
By the way,
Utajua utajua nini?
Unaona?
acha
Wewe ni
Wamejaribu kuniua
nikwambie.
mchawi.
waulize.
Wewe ni mchawi.
Daktari amekupatia siku kadhaa.
Daktari mgani huyo?
Ujisalimishe ama unyongwe Mwanga.
Daktari mgani huyo? Huyo Mwanga mimi mwenyewe nitadili na yeye. Kwani yeye ni nani?
Mbona hukudeal na yeye ile siku
Si alikugonga
Mbona kudili na yeye?
Ni vile sikuwa
ukatoroka?
mkitembea kwa floor?
najua ako hapo, mimi najua. Wewe niambia nini?
Ndio nimechemka.
Mm.
Utajua hujui wewe.
Eh?
Ndio umechemka?
Utajua hujui.
Ati unasema nini umechemka?
Huyu ni sister yangu.
Ah, mambo?
Imechemka aje?
Ah, umekuja huku?
Nimekuja huku.
Mbona mnasalimiana vizuri?
Umekuja kufanya nini?
Kwani si ni
Kwani unataka
Mimi
salamu ama
kusalimiana vibaya?
usinisalamie.
kwani nimekufanyia nini?
Mimi usinisalamie.
Ah, sukae.
Eh, sitaki kusalamiwa na watu mimi.
Halo.
Kwani ni lazima?
Hii biashara yenu hii, mikono mikono zinashikana hivi
Hebu tusonge hivi kidogo, tusonge.
Nikusalimie, kwani ni
hapana.
Tusonge hivi.
lazima? Ai, kwani lazima nikusalimie?
Mtanipaka uchawi. Mtanipaka uchawi. Mnasalamia na wachawi hapa.
Ah,
One question for you. How are you?
I'm good.
You're very fine.
Yeah.
Wewe ndio ulitoa madhe nyumbani akuja Nairobi kuona kitu dada yako alifanya. Ni kweli uongo?
Ni kweli.
Na wewe unafanya nini na yeye? Mbona kama mnajuana? Hiyo salamu yenu si ya watu wajuani.
Nani huyo?
Sasa ni salamu tu.
Huyu mnajuana?
Kwani watu hawezi jua, hawezi salimiana?
Ni kama mnajuana.
Mnajuana, acha ujinga.
Hakuna venye tunajuana.
Mbona unasalimia mtu alikuja kwangu kuiba vitu?
Wewe.
Sasa like nisisalimie watu ama
Sasa unamwekelea na mimi simjui.
Oh, usisalimie watu.
Nyinyi mnajuana bana.
Salimia watu.
Acha kujifanya hapa.
Wewe.
Wewe ni kama uko
Wewe umjui?
Mimi huyu simjui.
umeconnect nao wachawi kuja kunimaliza, si ndio?
Wachawi ni wakina nani?
Mmeulizana.
gani hao?
Wachawi ni wakina nani?
Wewe acha kuita watu wachawi.
Uniite mimi mama yako mzazi mchawi?
Wewe ni mamangu.
Ai.
Lakini ni ukweli
Hebu sikia huyu
Watoto wa siku hizi hata
Nani wachawi hapa?
mwanamke.
hamna adabu.
Nani wachawi hapa?
Ati huyu
Hamna
Hebu
haya,
adabu.
Nani
sikia
ati ni mamako.
hao wachawi?
Hamna adabu.
Hai,
Huyu ni mama yako huyu?
mwanamke mchawi
Saa hii sasa mimi nimekuwa mchawi.
umekuwaje mamake? Umekuwaje mamake?
HK mchawi ni nani hapa?
Nikaa mchawi
Uliza amekuwa aje mamangu?
HK.
Umekuwaje mamake?
nikaa mchawi nikakuzaa.
Hizi salamu
Wewe
Nyamazeni.
nasalamiana hizi.
nyamaza.
Nyamazi, sinyamazi.
Huyu ni mtoto wangu.
Nani anyamaze?
Wewe unajua hujui chenye
Ati mtoto wako, mtoto
Nani anyamaze?
unaongea.
wako.
Huyu ni sister yangu,
Usiingiliane huku.
Hai.
huyu ni sister yangu.
Na sister yako sio really.
Ati mtoto wako.
Sister yako mwenye najua yako wapi?
Ati sio really.
Ameenda wapi?
Sasa nani amekwambia ni real?
amepotea.
Nani
Wewe HK.
Ako.
Na
amekwambia ni real?
HK.
Eh.
Nani amekwambia ni real?
Ni kama ameenda kwa choo.
Umenileta katikati ya wachawi. Hadi
Kwenda huko.
Nani?
ndugu yangu huyu ni mchawi.
Mimi sijakuita bro.
Nani mchawi? Mimi umeniona? Ah, mimi umeniona na uchawi?
Mimi nilifanya tu kusikia unakuja nikasema
Mnapeleka. Mimi chenye nimeona hapa
Mimi umeona uchawi?
ukuje.
yangu.
Daktari anakuja.
si mama.
Ai.
Naona naangalia chain yangu. Umeona uchawi hapa?
Hata ukiona shape ya huyu msichana inaweza
Hiyo ni mashetani
Wewe.
Kwani
toshana na yako.
umesema kwa shingo.
hiyo na yako ni tofauti ni gani?
Ai, wacha mambo yako hiyo wewe.
Maana wewe ni wa hii team, wewe si wa ukuja hapa.
Nini wewe? Ai.
Eish.
Madhe, we si kuja huku, wewe umekaa karibu na huyu mchawi kwa nini?
Hebu kuja, kuna maswali sister
Kwanza hata toka aenda huko.
Wewe ni nini wewe?
yako anafaa kujibu.
Mbona
Mwache kuita watu wachawi hapa.
Mwangalie
Hebu tusikie hizo maswali.
mnaniweka katikati?
Wewe ndio mchawi
We,
Wewe
Mnataka kuniroga?
bana.
hata unafaa kutoka hapo, hufai kukaa hapa.
Mnataka kuniroga?
tusonge hivi chini kidogo.
Wewe ndio mchawi, sawa?
Tusisonge juu, kujeni
Unasikia?
Sasa
hivi.
Wewe wacha
tumekuja wengi wengi ndio sasa
Masi, kuja hivi.
kuniuliza maswali ya
mnishangilie.
Mwache
kipuzi.
Tusonge hivi.
kuita watu wachawi hapa.
Eh?
Hamuniwezi.
Ati nini?
Mbona mniuliza uliza huyu msichana maswali ya kipuzi?
Msichana yupi sister yangu?
Wachaneni na yeye. Mnamuuliza maswali ya kipuzi. Mimi simjui.
Mnajuana, si ndio?
Huyu mtoto wako mnajuana?
Mnajuana, si ndio? Mnajuana, si ndio?
Hatujuani, hakuna venye
Amjuani?
Wewe
tunajuana.
Rosi najuana na huyu.
unajuana HK, watu wanajuana bana.
Hakuna, mimi simjui, si nimemkuta hapa.
Wanajuana kimabwea.
Alafu anajifanya ati yeye ndio mchawi,
We.
Lakini si mlikutana kwa ile siku kwa nyumba.
yeye ndio mchawi. Angalia yao pia inatambulika.
Hao watu wanajuana kimabwea.
Eh.
Mlikutana na huyu mtu.
Unaona hata yeye pia inakuja.
Sijaikutana na
Usiingilie huku,
Eh.
huyu na
achana na hii part.
Yenye iko jikoni inachemuka pia.
sijaimuona.
Usiingilie hii part huku.
Eh,
Sijaimuona huyu.
Bro, usiingilie hii part, sawa?
inachemuka.
Hauoni aibu?
Wewe usijali.
Hata huna adabu.
Wewe usijali.
Eh?
We mama yako iko jikoni inachemuka,
Usiingilie hii part, sawa?
Hauna adabu wewe.
unaona? Ndio hiyo imefika.
Usiingilie hii part yangu.
Hauna adabu.
Usiingilie
Mimi hata
Ona watu
part yangu.
mimi najua
unatembea nao.
Eh. Na si unasikia anaichemusha ichemuke.
Acha nao. Acha nao.
msichana wangu huyu.
Haya.
Achana nao.
Wewe na heshima yote hivi na suti yote unatembea na mtu na
Achana suti yangu, unaweza afford hii suti?
Wewe pia enda hapo, acha kunipoint.
Hii suti ya pesa ngapi?
Na ni point mimi ni rika
hata huyu mama
Hii suti
yako.
kucha.
imepanda ndege bana.
Harakana
Ujue penye shosha yako ako, shosha yako ako ushago.
Wewe yako imepanda ndege? Eh?
Shosho ya nani?
Huyu sio ndugu yangu, ni ndugu yangu hawezi kuwa mpumbavu.
Shosha yake ako ushago.
Nani mpupa? Sinisalamie mimi.
Kweli dada?
Hii uchawi hapana. Inazidi sana.
HK, habari yako?
Mimi sitaki salamu madam.
Poa sana, uko vipi?
Sitaki salamu.
He.
Mnaringa na hata mtakufa mtaenda tu kwa makaburi,
Habari. Mambo.
Nani atakaa?
simusalamie watu.
Mnajuana, si ndio?
Umekataa kunisalimia nini mbaya na wewe?
Eh? Nini inaendelea hapa?
So mliamua kwa hebu
Kuna kitu inaendelea wewe.
Sawa.
umezuia kamera kuja hivi.
Sawa sawa.
Nataka watu wangu wakuone. Waambie hawa watu so mliamua kuoana.
Sawa. Bro ni hivyo.
Hatujaamua kuoana, niliamua tu juu mzee wangu nao ameanza mambo mingi, Masi amenikataa, sasa nimeamua tu tu solve mambo.
Bro ni hivyo, si ndio? Haina shida.
Mkasolve kwa kuamua muendeleze live.
Ah, tujaamua kuendelesha, ni ile
Ni swali tu.
Kumbe unajua sitaki mambo yako.
Hizo biashara yenu ndajua.
Ni vizuri unajua hivyo by the way.
Anyways.
Eh, Masi na uko na ubaya na mimi
Hizo biashara zenu ndajua.
Mliachana kitambo
kweli?
Nafaa kuwa na uzuri na wewe na wewe.
sana.
Hizo biashara zenu utajua.
Hebu sikia huyu mwanamke. Kwani nafaa kuwa na uzuri na wewe?
Ah, sasa uniache tu, si mimi nilikunyamazia.
Na si nilikuacha.
Hizo biashara zenu utajua.
Alafu we na wewe usinianze, usinianze.
Tutajua. Unafanya na ndugu yangu. Hiyo tabia siliwakanya.
Na huyu ni nani kwanza mumekaa naye hapa?
Hiyo maswali ya
Chana yeye usiguze huku.
Hausikii?
makliniki hiyo usiulize.
Hiyo maswali usiguze.
Huyu ni bibi yake mwingine.
Bibi mgani?
Unauliza nini?
Bibi mgani?
Kwani ni maajabu?
Bibi tena.
Nimesema bro.
Ah, niambie huyu ni nani?
Nimesema hii maswali ya huku isiguzwe.
Hakuna kitu yenye nafanya hapo.
We nyamazisha.
Maswali ya huku isiguzwe.
Ni lazima tu tuongee.
Yaani okay, uende naye, usijaribu kurudi kwa nyumba.
Mimi ni mtu mmoja mnaniona. Mimi ndio mtu mmoja.
Ah, usiniambie.
Kwani bado mnaishi pamoja?
So umeenda huko, si ndio?
Bado wanaishi
Mnaishi
So umeenda kwa
na
pamoja.
ndugu yangu, si ndio?
Usiniambie, usinikasirishe.
Sawa. Haina shida. Bro, ni cha hivyo, si ndio?
Nilikwambia huyu hana akili.
Ni cha hivyo, si
Yaani
Wala kitu anakotana nazo.
ndio? Ni cha hivyo, si ndio?
hey, ukaniacha
Ona.
Tutajua
Ona.
mimi.
mimi na nani ana akili.
Mamake.
Nilimwambia huyu jamani, niliambia bro wangu ni mjinga sana,
Tutajua mimi na wewe nani ana akili.
Hapa ni wapi Masi ulijiweka lakini?
Nilikwambia aje?
Hata mimi sielewi nini naendelea hapa.
Tutajua. Hiyo uchawi yenu usilete hapa.
Yaani HK akaniacha mimi, akakujia huyu.
Kama nimerogwa, naomba tu niachiliwe because hii circle yote sijui ni gani.
Hey, huyu nani? HK.
Uzuri yako liachwa.
Hey,
Huyu nani?
Ameleta yule jamaa tena.
Nani huyo tena?
ni nani HK leo
Wewe unataka kusema umujui?
Ah, huyu simjui mimi.
umeleta?
Daktari.
Haumjui?
Simjui.
Sawa.
Mimi simjui hata kidogo.
Mimi as far as I'm concerned unamjua. Daktari wewe chapa patrol.
Bro, huyu ni nani?
Unataka kutoroka ukienda wapi?
Na tena unaenda wapi?
Sona wachawi.
Rudi tu huko, rudi tu huko.
Toka hapo uende mahali ulikuwa
Rudi tu hapo.
Kwani unaogopa?
umesimama.
Wewe rudi huko bana.
Usikuja hapo, rudi tu hapo.
Mimi pia mimi sikuje kwangu.
Rudi huko bana.
Usikuja hapa.
Enda usimame karibu na daktari.
Rudi tu huko. Rudi tu huko, rudi tu huko.
Rudi huko.
Chukua mtu
Rudi huko.
Arudi tu huko.
wako aende.
Enda na yeye.
Unaogopa nini?
Rudi huko bana.
Rudi huko
Naye.
Rudini huko nyinyi wote. Nyinyi wote rudini huko.
nitawapiga.
Utakuja kusimama kando yangu kwa nini?
Rudini huko.
Hebu kuja hapa na wewe.
Achaneni na mimi. Achaneni na mimi.
Rudini huko.
Enda huko.
We.
Rudini huko. Ah, rudi muende huko. We.
Usikuja hapa, rudi tu huko.
Kwani unakimbia daktari? Unakimbia daktari?
Enda huko.
Daktari mgani huyu?
Kaa hapo kando yake.
Hai.
Hey.
Unatoroka ukienda hapo unarudi kwa chawi.
Eh?
Karibu daktari.
Ile yako mzuri.
Jambo daktari.
Kumbe ni mchawi. Ah!
Wewe.
Wacha nisimame hapa katikati daktari,
Mchawi mtusi mchawi.
Hey.
Sasa anasema
ndio niweze kufikisha kwa Masi na kwako.
Ona.
Very important. Hizo zingine ni kelele daktari.
Jambo,
Yaani wewe ni mchawi.
Jambo daktari.
Ha, mambo ni
habari ya leo?
Salama sana daktari, naona umeitisha mkutano mkubwa, watu
mengi kwa hii dunia.
Ndio, natumai mko salama.
wamekuja wote. Salama kabisa daktari.
Mambo yanaendelea vipi Masi?
Niko salama daktari, lakini si sana.
Ndio, nimeland. Nimefanya nini?
Umelanda.
Umelanda.
Ndio, nimefika. Kwanza nataka nianze na huyu. Huyu mama akona maadili mbaya katika kioo cha jamii, ya kwamba yeye ni pasta. Mtu akiwa pasta, mchungaji, anafai ahudumie Mungu. Sijui kama mmenielewa hapo. Mchungaji anafai ahudumie Mungu kwa madhabahu ya kanisa, lakini yeye anatumia nguvu za kichawi, anatumia yani ile inaitwa pepo nyeusi,
Black pepper.
ndio pepo nyeusi kudhulumu mtoto wake. Na umeona ya kwamba alihusika kupitia ule mtoto ambaye tulipata akiona ngozi ya ng'ombe kwa nyumba ya Masi. Yeye ndo alikuwa amemtumikisha. Na HK ukaniuliza mbona huyo msichana akakuja kwa nyumba ya Masi? Nikakwambia kuna mtu ambaye anamtumikisha, kwa hivyo huyu ndio kiongozi wao.
Unasikia hiyo?
Wewe.
Eh?
hiyo ni uongo.
Wewe.
Unasikia hiyo?
Daktari wewe pia leta hapa mambo ya ukweli.
Huyu nani huyu?
Uongo
Hey.
Huyu nani wewe?
hata huyu msichana alisema ulimtuma.
Huyu nani?
Sasa unafikiria umeleta
We kwenda huko.
Bro.
kwako ndio akupe pesa mingi?
Na
Bro.
Hakuna kitu kama hiyo.
anasema yeye ni mama yake.
Huyu nani huyu?
Huyu mwanamke ako na uchawi
Ukweli.
We,
sana.
Huyu
HK.
Sio uongo.
nani hao?
HK.
Yaani wewe ukatuma.
Hapana, hapana, hapana.
Hey, mchawi
Msiite watu wachawi hapa.
Mambo kama hiyo nani
mkubwa.
Nyamazeni.
Msiite watu wachawi.
aliniita uchawi? Hiyo uchawi nani aliona?
Mchawi.
Msiite watu wachawi hapa.
Mliongea na mtu akaambia ni mimi nilete
Wako.
We nani wewe?
uchawi.
We nani?
Mimi pasta mzima naweza kuwa mchawi?
Yaani mchawi ndo ameleta wa kwanza.
Chukuaneni muende.
Hapana.
Hey.
Chukuaneni.
Wewe ulishtuka
Daktari,
Mimi mtu mwenye nafunga kanzu navaa
sana kuona msichana wako mwenye ulituma.
mimi
na kitambaa, mimi naweza
Wewe ni
nakusikiza wewe.
kuwa mchawi? Nyi
mchawi, wewe mchawi.
Hebu sikizeni huyo daktari wa HK anasema nini?
wachaneni na hiyo mambo yenu. Wewe daktari, wewe pia leta mambo ya ukweli, sio ya uongo.
Tatu msikize.
Wachawi wengi hapa wamejaa.
Ndio, ndio,
Wewe ndio mchawi.
Fanya hapa.
Yaani uliamua mchawi ndo amejiunga.
sitaki kelele.
Hiyo ni mambo yangu.
Yes daktari.
Haya, mambo ya pili nimesema ni vibaya sana huyu mama kwa mchungaji na kufanya vitendo vibaya katika jamii. Kwa hivyo hiyo ni ukatili na ni vibaya sana kuchezea madhabahu ya Mungu na kufanya nini, kutumia jukwaa ya kuwa mchungaji kufanya ushirikina.
Mchawi.
Hivyo napiga vita hicho kitendo chake na hiyo kanisa yake hiyo nimesema ni kanisa mbaya, Hiyo ni dhabihu mbaya, ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ishindwe. Amen.
Nyinyi mafala nini? Mnakuba mnasema amen kwa nini ni wajinga?
Wewe nyamaza.
Amen.
Utagongwa.
Mungu amesikia hiyo maombi. Daktari asante.
Huyu ndio nani?
Daktari asante akutolee uchawi zako na kukorogwa korogwa zako akili.
Ajui kama ni dhabahu yake inapigwa vita.
Sasa
Ajielewi.
Wacha vita watu wachawi.
Navaa vizuri.
Utaenda huko ukae na wachawi.
Na nyinyi wenye sio wachawi mnaenda Watu pingu yenu muingie.
Nani mimi siko nao, mimi siko nao hapa.
Watu wanakuheshimu.
Mbaya sana.
Kwa hivyo HK nasema
Naheshimika tena, natembezwa tena magari. Nashindwa hao watu wa wenye anatembea na miguu ananiambia ati mimi
Aliona magari. Mchawi.
Mliniona uchawi yangu.
Kwa hivyo nasema
Mama yako ako ushago.
Nimesema biashara yangu msiingilie.
Wewe uone mama yako venye amezeeka.
Wacha zeeka.
Auoni venye amezeeka.
Kijana. Umemwona kia.
Haya, kila mtu anyamaze.
Kwa maana ulibaki naye macho moja.
Kwa hivyo HK Masi, kwa hivyo
Daktari.
Kuja vizuri nitaku.
Huduma nasema hivi, nyamaza.
Sasa umechukua wangu ndio umekuwa macho mbili.
Nasema hivi, huduma ya umama katika jamii ni huduma mbaya sana na sijakubaliana nayo.
Yes, daktari.
Haya, nikirudi upande ingine nasema Huyu.
Mimi mtu naweza kuwa mchawi na brado imesimama pale.
Nani?
Huyu
Huyu dada ya Masi.
Ya dada ya Masi alitumika na Francis.
Hey.
Chawi kabisa, bure kabisa.
Kufanya nini daktari?
Bro, nikwambie una akili.
Tusikize kwanza daktari. Tutulie. Daktari endelea.
Nyinyi wajinga je mnaamini huyu?
Yes, daktari.
Huyu ni Mungu.
Wanaamini unaniamini?
Nasema hivi,
Lazima umesema hapa amen.
Tupe daktari nafasi. Yes, daktari.
Chenye nasemea amen.
Nasema hivi, alitumika kutransfer stakabadhi ya title ya property ya Masi.
Wezi wewe. Nyi wote ni wezi. Wote ni wezi.
Ndio maana huyu mtu amekuwa na kiburi hii time yote.
Wezi. Bro,
Na nikakusomesha
Mpaka ile siku akanitoroka hapa, akaniacha kwa nyumba. Ulikuwa unaenda wapi?
Kumbe ulikuwa unamjua.
Na ananitoroka. Mkafikiria anadanganya.
Na nini hizo nasikia?
Alitoroka ile siku Itageuka.
Nyinyi mnaongea. Achana na huyu. Usipige huyu.
Wewe.
Daktari.
Nikwambia kuna kitu inaendelea.
Tuendelee.
Yaani kila mtu mnanigeuka.
HK. Watu wanapigania nyumba yangu.
Nyumba yako?
Wanapigania nyumba yangu.
Hata mimi naona ni vibaya.
Hakuna nyumba ya HK hapa. Hapa hakuna nyumba.
Namwamini sana.
Daktari wa matakataka huyu anaanza kusema vitu gani kuhusiana na nini?
Wewe nyamaza.
Nyamaza, nyamaza.
Daktari wa matakataka.
Na wewe. Yaani
Daktari, mbona unakubali watu wanakudharau ukiwa unaangalia? Najua wewe ni mzee upendi vurugu, lakini hii mambo ndogo ndogo daktari, ungekuwa umefinya hawa watu, umetoa ile vitu ya chini transformer wabaki bila.
Ndio, unajua kijana ni heshima ana na anaona ako na nguvu, lakini kama ako na nguvu naona ananitisha, ila mimi sitishwi. Kwa hivyo kijana ndampoteza huyo ama ndamfanya vibaya, Ndamfanya vibaya kwa sababu
Mfanye.
Wewe msiguze ndugu yangu bana.
Wewe nyamaza.
Ni watu ambao
Waambie.
Hapo na mchawi wako.
wanatumia
Ndugu yangu asiguzwe.
Wanakujua vizuri.
Amuoni yenyu
Nyinyi mnajua ndugu yangu nyinyi.
Ndugu yangu asiguzwe.
Yangu ndio mnaona.
Mnajua ndugu yangu nyinyi?
Ndugu yako ni nani?
Ndugu yangu mnamjua?
Yupi?
Mkitaka kunimaliza mmalize huyu.
Mpitie kwangu kwanza. Mimi kwanza, mimi kwanza.
Ngojea.
Wacha kuniita, unaita nani?
Wewe nyamaza.
Mimi ndio mama
Mkitaka kunimaliza mmalize huyu kwanza.
Mnipitie kwanza.
Yes, daktari.
Daktari adili na watu wananisumbua.
Daktari.
Watu wanyamaze.
Daktari anasema mnyamaze na mkiongea tena atadili na nyinyi.
HK, Narudi tena kwa umama.
Yes, daktari.
Umama ana adabu, upasta ako na utovu ya nidhamu kwa sababu amechukua kijana mdogo. Huyu ni pasta ambaye anafaa hudumi,
Huyu anasema nini bana?
Kabisa.
anafai
Biashara yangu hii.
Ako wapi?
Hii ni biashara yangu.
Hakuna hapa kijana mdogo.
Mtu asiingilie biashara yangu.
Angalia miaka yake ni ya kijana mdogo.
Huyu nani anatembea na yeye?
Yako pia ni
Yes, daktari.
Daktari anasema nini?
Huyu ni nani unachukua?
Hii biashara yangu.
HK, nasema hivi,
Unaweza angalia hawa.
Yes.
huyu mama amepoteza kondoo zake. Huyu ni kama mtoto wake, Lakini wanalala na yeye.
Mtoto mgani? Mtoto mgani?
Hata sikutaki.
Kwa hivyo hiyo ni tabia mbaya katika jamii.
Anasema yeye si
Hana adabu, hana aibu, amepoteza wafuasi katika kanisa yake.
Ni wewe
Nikuone.
Mnapiga kelele.
Alafu, Huyu ni kama mtoto wake, na pia huyu mama anakula kondoo,
Ni nyinyi tunataka kusikia.
Aya, Mimi si mtoto bwana.
analala na kondoo.
Kondoo ndio inanikula ama mimi ndio nakula?
Daktari, niko na swali ambaye tutulie, tupee daktari nafasi.
Mtoto bwana.
Daktari, ungekuwa umedeal na hao watu waache kelele.
Daktari wewe unaona vitu ya
Daktari, deal na wao.
HK hapana.
Kama mnataka amani mtulie basi bana. Mnapigia daktari kelele.
Kama anafurahisha.
Sasa daktari, niko na swali. Nini ilisababisha huyu mama kuamua kupiga msichana yake vita one on one? Nini ilichangia daktari?
Ni ubandia basi.
Mbona alikuacha?
Haya, huyu mama amekuja kupiga Mercy vita kwa sababu aliona Mercy ako na utajiri na amebarikiwa. Kwa hivyo alitafuta njia ambayo atatumia ili akuje kwa maisha ya Mercy, kwa sababu hajamlea, hajakuwa hapo. Kwa hivyo amekuja kumpiga vita kupitia uchawi, kupitia watoto wake, kupanda vitu kwa nyumba ili aonekane ni yeye mwenyewe anampiga vita. Na Mercy amepitia mambo mengi Amepigwa vita, ameelekewa vitu, nyumba yake imekuwa na vitu mingi na ushetani.
sana daktari.
Kwa hivyo mama yake ndio kiongozi, na pia yeye kuna pali anapewa masharti. Kwa hivyo watu ni wengi.
Daktari, kuna mama hapa anakuambia uvunjike mguu.
Yeye ndio atavunjika.
Yes, daktari.
Na hata
Na HK nilikwambia aje?
Kwambia sasa ileta
Huyu Mercy na mama yake ndio alikuwa anataka kuchukua nyumba yangu. Huyu Mercy umesema najua Mercy.
Nikwambia watu ni wabaya.
Alikuwa anataka kuchukua nyumba yangu.
Wamekugeuka.
Umesikia?
Wamekugeuka.
Umesikia? Umesema daktari, huyu daktari wako amesema huyu mamake alikuwa anataka kuchukua nyumba yangu. Hao wawili walikuwa wanataka kuziana.
Yako hujasikia wewe
Wewe ongea na mimi na wewe.
Mimi sio kondoo.
Acha vita bro.
Mimi gani huko? Mimi mtu asiguze huko. Mimi mpigane tu huko wenyewe kwa wenyewe.
Yes, daktari. Daktari.
Achana na huyu.
Ulitumana wewe.
Nyinyi
Ni nini mnatupigia kelele? Huyu anapigana na mabibi zake.
Nyinyi mpigane.
Hao wote ni wake.
Wacha wapigane wenyewe kwa wenyewe.
Na sasa huyu sister ya Mercy alifika aje akaanza pia kupiga sister yake vita, ilikuwa aje?
Hata hauna adabu.
Wacha hao wapigane wanajuana.
Huyu dada yake amefuata.
Mtu asiguze.
Unaona kijana ambaye anaitwa Francis akona nguvu fiche anatumia kuingiza wanawake kwa mtego.
Ni wake wote.
Akona nguvu anatumia. Kwa hivyo akikuongelesha unapata hiyo nguvu yake ambayo anatumia, ushadanganywa. Kwa hivyo alisurutishwa na uongo akaingia kwa mtego yake,
Na akaenda akafanya transfer.
Ndio akafanya transfer.
So daktari, Si uwaoneshe venye wewe ndio fire, urudishe document akiwa amesimama hapa saa hii daktari.
Stakabadhi.
Daktari, tafadhali usiguze ndugu yangu.
Amin.
Tafadhali nirudishie documents zangu.
Usiguze ndugu yangu.
Na wewe usiwahi kanyaga kwangu tena kama uko na hiyo
Ila wewe usirudishe kitu hapo.
zenye ulipeana za nyumba ulikuwa unapeana, kwani nyumba ilikuwa yako?
Yaani wewe nakuleta.
Yenu na nani?
Huyo kuja kudanganya watu.
Wewe ndio mwambie girlfriend wako asirudishe document.
Unaamini au unaniamini?
Hata usiniongeleshe, usiniongeleshe.
Hapa kuna utovu wa nidhamu na kuna laana hapa, kitovu cha laana ambaye sitakubali.
Mpigane tu. Niko sawa, mtu asiguze huko.
Mercy, kuja kipande hii, acha nisonge songe hapa. Kwa hivyo nataka niongeleshe huyu kijana Francis, stakabadhi iko wapi ya nyumba ya Mercy?
Apeane.
Unataka kufanyie nini? Hiyo nyumba ni yako ama ni yangu? Siwezi kupatia, au utaona hata kwa hiyo ionangi juu ya hiyo document.
Wewe mbona unasema asipeane? Mko na yeye pamoja pia na yeye.
Wewe achana na ndugu yangu wewe.
HK huyu anasema huyu asipeane.
Achana na ndugu yangu, achana na ndugu yangu.
Ongeeni tu huko.
Daktari, mimi naona tutafute viti tukae chini, hiyo maswali umrushie vizuri one on one na yeye watu explain daktari, si ndio?
Nataka nyumba.
Wewe nyamaza, una nini?
Yaani kila mtu ameniruka.
Swali la pili.
Yes daktari.
Watoto
Mbona huyu mama
Wewe tulia wewe, nikwambie
Hata sitaki
anapiga vita Mercy?
Achana nao.
Na ni mzazi wake.
Mbona wewe mhubiri, mbona unapiga Mercy vita?
Mimi sijapiga Masi vita. Masi ni mtoto wangu.
Mbona unamtumia watu?
Mimi nimekuja kuomba msamaha kutupa yenye nimemtupa ili turudi pamoja, lakini wenyewe ndio wanazusha na mimi. Sasa mtoto ikiwa hawezi hata ridhika ya kwamba na mambo yenye nimemwambia nifanye nini? Eh?
Mtoto yupi?
Wamenigeuka. Eh?
Mtoto mwenye unamtumia vitu kwa nyumba yake. Juu unatafuta mali.
Nani ametuma? Nani alituma? Uliongea na Roho Mtakatifu akakwambia ni mimi ndatuma hiyo vitu?
Hiyo Roho Mtakatifu yenye unashinda kumention.
Nikuulize, mbona hauhudumii Mungu?
Mchawi mwenyewe.
Mi naomba Mungu. Kwani naweza kuwa siombi Mungu na nisimamishe brado kama hii?
Roho Mtakatifu, sema acha
Wewe uko na brado kama hii hapa.
Sema anatumia Roho Mtakatifu.
Kama sio Mungu ndiye ananipea. Wewe uko na nini? Wanavaa vitu nyeusi ya uchawi hapa pia kusumbua watu hapa.
Wewe na bibi yako, wewe
Tulia wewe. Tulia hapa. Tulia.
Hata wamekukataa.
Mambo yangu nilikwambia mambo yangu siingilie.
Yaani mpaka umenirogea baba
Mtetee ndio huyo.
Tulia, mambo yangu mimi namjua.
Acha nikuulize,
Namjua.
Sema ni uchawi ndio inaongea ndani yako
Wewe mama.
Ni sawa, namjua.
muone.
Wewe umetumwa na nani?
Na Mungu.
Mungu yupi?
Mungu mgani?
Huyu nani huyu?
Wagiza ama?
Huyu nani?
Sasa umjui leo.
Wewe nyamaza.
Umetumwa na nani?
Uchawi ndio inaongea ndani yako.
Na Mungu ndiye
Huyu nani huyu? Mwanga ndio nini?
Mawaidha unapata kwa nani?
Ha?
Mawaidha unapata na kwa nani?
Mawaidha inatoka kwa Mungu.
Ndio.
Sipati kwa mtu.
Mungu mgani?
Mbona naona unatumika na maroho?
No.
Niulize mimi.
Marogan. Uliza mzee wangu kama kuna maroga.
Niulize. Niulize.
Ah, wewe enda huko.
Daktari, kwani anaoa huyu mama? Daktari, twende tukae mahali tuongee.
Ndio.
Yaani mpaka
Hii naona tunaweza anguka hapa. Sio daktari?
Mimi najua huyu.
Tuende basi saidia.
Mimi najua.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Daktari amekubali mwito, tukae chini tuongee, maana hapa mambo inazidi kuchemka sana. Anyways, watu wangu, kukichemka zaidi, Daktari Mwanga akiwa yuko around, hakuna pressure. Bye bye for now, tupatane the next video. Daktari, tuchomoke.
Naam. Huyu mama lazima aache ukatili.
Si ndio?
Na kitovu, hii kitovu cha laana ndio ivunja vunja.
Ndio eh.
Na upasue pasue.
Napasua.
Kabisa.
Nawapenda sana watu wangu.
Ama na Mungu.
Pia Masi anataka deliverance.
Sawa daktari.
Haya.